Na nataka kuzungumzia kuwa upande wa Mungu. Be on side of God. Hallelujah. In spiritual realm tuna milengo miwili, mlengo wa shetani na mlengo wa Mungu. Leo nimekuja kukuambia kuwa upande wa Mungu. Hallelujah. Because for each and everything you need, kama uko upande wa Mungu, it is matter of time utakuja kupokea na zaidi ya hicho unachotamani. Kwa hivyo ujumbe wa neno hili ni kuwa upande wa Mungu. Nataka tusomewe Mambo ya Nyakati wa Pili, Second Chronicles chapter 15. Somee mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Majina yangu ni Reverend Peter, Yesu ni Bwana Mwokozi na mchungaji, na nimeokoka, nampenda Kristo sana. Bwana Mungu awabariki. Tusomee.
Mambo ya Nyakati wa Pili 15:1 mpaka 7.
Ndio.
Ndipo Roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa. Akamwambia, nisikieni, e Asa na Yuda wote na Benjamini.
Ndio.
Bwana yu pamoja nanyi, mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, lakini hawana kuhani awafundishaye, wala hawana torati. Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao. Hata zamani zile hakukuwa na amani kwake atokaye, wala kwake aingiaye, ila fadhaa kubwa juu yao wote wakao katika nchi. Wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa na mji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zote. Ninyi jipeni nguvu, wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa na ijara.
Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Nabii wa Mungu alijaliwa Roho wa Bwana, na alipojaliwa Roho wa Bwana akatumwa kukutana na mfalme wa Yuda ambaye alikuwa anaitwa Asa. Akakutana naye akamwambia, ikiwa mtakuwa upande wa Bwana, Bwana naye anasema atakuwa upande wenu. Haleluya. Hakujalishi ni nini unapitia, hakujalishi uko na challenge kiasi gani, lakini nimekuja kukuambia ikiwa utachagua kuwa upande wa Bwana, Bwana atachagua kuwa upande wako. Haleluya. No matter what you are going through, sicknesses, trouble, makesi, matatizo yapi, lakini nataka kukuomba uchague chaguo moja, kuwa upande wa Bwana. Haleluya. Naye Bwana atakuwa upande wako. In this generation we are lucky because sisi wote tumeokolewa kabla hatujatoka tumboni za mama zetu, sababu tuko generation ya Christ Messiah. Haleluya. Na kile tunafanya ni kuondoka, tunaondoka upande wa Bwana, na kwa hivyo tunampea shetani nafasi ya kututawala na kutufinya na kututesa. Lakini tunaposikia ujumbe wa nabii wa Bwana na tunasikia na tunachukua hatua, tunamrudia Bwana, Bwana naye anaturudia. Bwana Yesu ainuliwe. I'm here to tell you, God is looking for you. Ambia jirani, Mungu anakutafuta. Mwambie Mungu ana haja na wewe sana. Hakujalishi una maandiko kiasi gani, lakini Mungu anakutaka. Haleluya! Jina la Bwana liinuliwe. God is looking for you and he's so interested to walk with you. Haleluya! Hakujalishi una kasi, hakujalishi umetoka jamii aina gani, lugha ya aina gani, kabila gani, lakini Mungu anakuhitaji. Haleluya! Mungu anakuhitaji. Ikiwa utakata kauli na kumgeukia Bwana, huo upande wa Bwana, Bwana atakuwa upande wako. Haleluya! Njoo upande wa Bwana katika Kristo Yesu, naye Bwana atakuwa Upande wako na atakupa ushindi. Haleluya! Hii ndiyo ujumbe wa leo kwamba Mungu anakuhitaji akupe ushindi. Katika karne hiyo ambayo mtumishi wa Mungu alipelekea Mfalme Asa habari hii, kulikuwa kuna vita vingi katika dunia kama vile kuko vita za leo, na walikuwa wamefinyiliwa na kulikuwa kuna wasiwasi mwingi sana wa kupigwa na nchi zile zingine na mataifa yale mengine, na kulikuwa kuna tishia kama hivi leo vile Israeli wanatishiwa, wakiwa wamekaakaa Irani imetuma bomu, wakiwa wamekaakaa Lebanon imetuma bomu. Haleluya! Na wako tu pale katikati. Kulikuwa nyakati kama hizi. Hivyo hivyo ndivyo katika maisha yetu, unakaakaa pande hii, kuna maneno ya uongo imeongewa, jina imeharibiwa. Ukikaakaa pande hii, kuna deni inadaiwa na inadaiwa kama wewe uliiba. Ukikaakaa, kuna mtu anakuonea hata kwa barabara na hata umjui. Bwana Yesu ainuliwe. So kulikuwa wakati wa hatari kama sasa, na nimekuja kukutangazia nikiwa nimetumwa na Bwana nikuambie, ikiwa utakuja upande wa Bwana, Bwana atakuja upande wako. Haleluya! Na ushindi wa Bwana utaupata. Haleluya! Sio mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Hey! We have opportunity now to overcome all the situation through Jesus. Hallelujah. Those who believe in the Lord, they are like Mount Zion, which can never be shaken, never be moved. Psalms 125 verse 1. Verse 2 says, the way city of Jerusalem surrounded by mountain is the way Lord surrounded their people now and forever. Hallelujah. This is what I'm communicating with you. That Lord want to surround you. Mungu anataka kukupigania. Mungu anataka kukupigania nje na ndani. Haleluya. Mungu anataka kukupa ushindi sababu anakupenda. Alimtoa mwana wake wa kipekee Yesu Kristo akatundikwa msalabani sababu anakupenda. Upendo wa Mungu kwetu ni mkuu. Haleluya. John 3:16 anasema kwa sababu hii nilitoa mwana wangu kwa sababu ya upendo. Kwa hivyo you need to understand God is your father and God loves you so much. Haleluya. Mungu sio kama watu. Kuna watu wanakuchukia na kukudharau sababu hujawapea pesa. Kuna watu wanakuchukia wanakudharau sababu hawajafaidika kwa maisha yako. Lakini Mungu anakupenda hivyo ulivyo. Alikuleta ulimwenguni na anakuita leo umgeukie. Nawe ukimgeukia atakugeukia, nawe ukikugeukia utashinda vita hizo zote. Hey! Usiendelee kukandamishwa, usiendelee kushindwa. Geukia ushindi, geukia Bwana upate ushindi, upate ushindi kwa magonjwa, upate ushindi kwa makesi, upate ushindi kwa Sunday, upate ushindi kwa barabara, upate ushindi kwa economy. Yeah! We are not supposed kulialia kama watu ambao hawajui baba yao, hawajui kwamba wanapiganiwa na wanatetewa. Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Alikufia msalabani, ametupa ukombozi, ametupa ushindi. Haleluya! Inasema hivi, verse 2, naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote na Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye. Hey, uko pamoja na Bwana? Hebu uliza jirani, uko pande gani? Haleluya! Ukiwa uko pamoja naye, Bwana yuko pamoja nawe. Mkimtafuta ataonekana kwenu. Haleluya! Lakini mkimwacha atawaacha nyinyi. Mkimtafuta Bwana ataonekana kwenu. Haleluya! It is your responsibility kumtafuta Bwana. Ukimtafuta ataonekana. It's the same I want to tell you, ukimwacha atakuacha. Hautishii mtu. Umwache Bwana atakuacha na utahangaika jangwani peke yako, lakini ukichagua kumrudia Bwana, Bwana atakurudia na utapata ushindi kwa kila sehemu ya maisha yako.
Hautakufa na upepo wa kifo, utakufa na uzee. Mrudie Bwana, anakuhitaji. Bwana anataka kukaa na wewe. Verse 3 anatuambia aje? Verse 3. Verse 3 anasema, basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati. Hallelujah. You know, we live a life that we live like there is no God. Hallelujah. Today is a Sunday, but believe me not, people they are in troubles. Wako katika mambo. Wengine hata wanapita nikihubiri Injili na hawana shughuli na kanisa. Hallelujah. Na ukienda waulize watakuambia we are Christian. Hallelujah. Watu wamemwacha Mungu, wamemwasi Bwana, si kwa sababu hawasikii yuko, sio kwa sababu hawajaona matendo yake, wameyaona, lakini wameamua kuignore kana kwamba hakuna neno. Bible ziko hata kwa nyumba yao. Utapata Wakristo wako na Bible kwa nyumba zao, na mwaka unaisha hajawahi soma Biblia. There's no program with God. Hallelujah. Hivyo ndivyo Israeli walikuwa wamekaa, kana kwamba hakuna sheria, kana kwamba hakuna neno la Bwana, kana kwamba hakuna nabii wa Mungu, kana kwamba hakuna mwelekezi. Walikuwa wanajitawala na walipigwa na walifinyiliwa. Haleluya! Mzungu akiwa amejawa na roho ya usungu alisema ignorance is disease. Hallelujah. What people they are doing in our nation, it is ignorance. Today shetani ameweka ignorance. Hata ukisema mahali wewe ni pastor, ni kama umesema wewe ni mwizi. Hallelujah. But let me tell you, hakujalishi watu wataheshimu ama hawataheshimu, but Mungu yuko. Injili inaendelea, watu wanaokolewa, Mungu anaponya. Yesu ainuliwe. Hakujalishi watu wana ignorance kiwango gani, hakujalishi watu wanadharau kanisa kiwango kigani, hakujalishi watu wanadharau Mungu kiwango kigani, lakini Mungu anaendelea na kazi. Watumishi wa Mungu wanaendelea kutumwa, manabii wa Mungu wanaendelea kusikia sauti ya Bwana. Maandiko inasema Roho wa Bwana alishuka ndani ya mtumishi, na huyu mtumishi akasikia ujumbe na akatumwa, akatembelea mfalme, akampea ujumbe. Haleluya! I want to tell you, hakuna kitu kitaondoa matendo ya Mungu duniani. Hakujalishi unamdharau Mungu kiwango gani, lakini leo nimekuja kukuambia mrudie Bwana, anakuhitaji. Bwana anakuhitaji. Bwana ana mpango na wewe. Ukimrudia Bwana, Bwana atakurudia. Ukimwacha Bwana, Bwana atakuacha. Haleluya! Mstari wa 4 inasema, lakini walipogeukia Bwana. Si kama tumemaliza part 3. Part 3b ilikuwa inasema wala hawana kuhani afundishaye wala hawana torati. Mstari wa 4, lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao. Unaona, wanamgeukia katika msiba. Ambia jirani usimgeukie sababu ya uchungu, na kama uko kwa uchungu mgeukie ndani ya uchungu. Haleluya! Na kumtafuta akaonekana kwao. Pigia Yesu makofi. Walimgeukia Bwana, hey! Na kumtafuta Bwana, naye Bwana akaonekana maishani mwao. Natabiri kwa jina la Yesu, Mungu aonekane kwa biashara yako, Mungu aonekane kwa afya yako, Mungu aonekane kwa masomo yako, Mungu aonekane kwa nyumba yako, kwa ndoa yako, Mungu aonekane. Umemgeukia Bwana kwa roho, naye Bwana aonekane kwa nyumba yenu, Bwana akaonekane kwa hao wagonjwa, Bwana akaonekane. Alionekana wakati ule, tumgeukie leo. Bwana yuko karibu nasi na ako tayari kuonekana na kutabiria, ataonekana. Ataonekana kwa hiyo nyumba yako, ataonekana kwa hao watoto, ataonekana kwa hiyo maisha, ataonekana kwa kile unapitia, kwa hiyo kesi Bwana ataonekana, kwa hiyo ndoa Jehova ataonekana, katika mapito machungu Bwana ataonekana, na tabiri Yesu ataonekana. Haleluya, ataonekana. Nitakuletea.
Shangwe na nderemo, haleluya. Thank you, Jesus. Thank you for your word. Mstari wa 5 unasema hivi, hata na zamani zile hakukuwa na amani kwake atokaye wala kwake aingiaye, ila fedheha kubwa juu yao wote wakao katika nchi. Ilikuwa wakati kama huu, hakuna amani, hakuna amani kwa anayeingia, anayetoka, anayetaka amani, asiyetaka amani. Account the grace you carry. Account the favor of God. Neema kubwa imekuwa juu yako. And you see like it's your knowledge. I want to tell you, you are not breathing because of your knowledge. You are not breathing because of what or what. You are breathing because God signed for your breath. You are walking because God signed for your walk. Hallelujah. If there is no tears in your family, tears of the day is because Lord decided to be on your side. Come today to the Lord. Choose to be on the side of the Lord. Hallelujah. Chagua kwa Bwana. Chagua Yesu. Chagua Bwana wa milele. Chagua uzima wa milele. Yeye atakulinda, atakupa ushindi, atakutetea, atakupa amani. Hallelujah. God, when he is on your side, you are more than. Hallelujah. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna mwimbaji alisema anahesabu baraka, hajui afike wapi sababu asihesabiki. Kuna watu hawaelewi kile Mungu anachofanya. Jana tulilala sisi wote vitandani dunia mzima, ama nyakati sehemu ya dunia ambayo ilikuwa usiku, lakini nataka kujulisha sio wote waliamuka, but you are among the number ya walioamuka. Ambia jirani, neighbor, I'm among the number. I was chosen by God to wake up today that I may come and hear their voice. Hallelujah! Don't just take for granted. It is grace. It is love. It is mercies. You are the product of the mercies, product of the love of God. Hallelujah. Be on the side of the Lord. If you want to see grace and glory walking with you, if you want to see change to you and to your descendants, choose today to walk with the Lord. Chagua leo kutembea na Bwana. Chagua hivi leo utembee na Bwana uone makuu ya Bwana. Haleluya. Mstari wa 6 inasema wakavunjika vunjika taifa taisha kwa shida zote. Hey! Mungu anaweza kuachilia fedheha kwa nyumba yenu. Mlikuwa mmeona kama mnaweza, lakini mnakuja kujua we need God. Haleluya! Unajua kuna mahali watu wakifika, wakiinuliwa, wakipewa kazi, wakipewa nyumba nzuri na nini, wanaona kama kwamba masomo yao, standard yao, nyumba yao inatosha yote. Nataka kuambia bila Yesu wewe ni kitu bure. Boma bila Yesu, hiyo boma ni kitu bure. Tumwendee Yesu, ana suluhu, ana majibu. Haleluya! Mstari wa 7 na ndio wa mwisho. Nyinyi jipeni nguvu. Halo, ujumbe ndio huu. Nyinyi jipeni nguvu. Haleluya! Ambia jirani nitajipa nguvu sasa. Haleluya! Hakujalishi unapitia nini, jipe nguvu. Uko mgonjwa, jipe nguvu. Yeah! Hujalipa nyumba, jipe nguvu. Yeah! Hauishi na ikifunguliwa utaenda hadi, jipe nguvu. Ambia jirani jipe nguvu. Yeah! Jipe nguvu. Bwana Yesu ainuliwe. Aha. Wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa na ujira. Pigia Yesu makofi. Yeah. Praise the name of the Lord. Jipe nguvu. Fahamu kwamba kazi unayomfanyia Bwana itakuwa na ujira, itakuwa na mshahara, itakuwa na malipo. Hauwezi mfanyia Mungu kazi isiyo na malipo. Natangaza kwa jina la Yesu, zaka uliyotoa itakutetea. Attendance Simama mbele za Bwana, haufanyi kazi bure. Mtukuze Jehova, mwabudu Bwana, inua jina la Bwana. Kazi unaofanya itakuwa na majira, itakuwa na mshahara. Mwamini Mungu sababu ya nyumba yenu, jipatie nguvu kwa kile unapitia. Ndiyo Bwana anakuona, ndiyo Bwana anafungua kurasa mpya. Jipatie nguvu. Yeah! Haleluya! Yeah! Waliokuopesa na kutenda chao, jipe nguvu. Kazi unaofanyia Bwana ina ujira. Mwaminie Bwana familia yenu, hakuna atakayeambulia patupu. Mungu analipa. Jipe nguvu. Haleluya! Can you clap for Jesus? Yes! Lord is watching now. Haleluya! Hautafanya kazi ya bure. That's why ukiwa upande wa Mungu unastahili kufurahia, sababu ukiwa upande wa Mungu hautafanya kazi ya bure. Mwambie jirani, hutafanya kazi ya bure. Mwambie matoleo yako sio bure. Mwambie imani yako sio bure. Mwambie huwezi kuja kwa nyumba ya Bwana bure. Mwambie utatoka vile umeingia. Mwambie kuna misingi ya uovu imetetemeka. Mwambie kuna misingi ya uovu inakatika. Mwambie sio bure, na kutangazia sio bure. Hiyo kitu umekaa sio bure, mahali hapo umekaa sio bure. Mwamini Bwana, kaa upande wa Bwana, ucha upande wa Bwana. Mwambie Bwana, mimi na nyumba yangu kama Joshua tuko upande wako, tuko upande wako Bwana, sio bure. Hey! Joshua alisema mimi na nyumba yangu kwa Bwana. Na wewe amua leo na uambie Bwana, ni mimi na nyumba yangu, na nakuambia sio bure. Bwana Mungu atakuonekania, Bwana Mungu atakushindania. Hebu tusomewe Exodus chapter 33 verse 15 to 19. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit of the Lord. Thank you, Jesus. Lord is speaking with us kwamba sio bure. Unaweza kuwa ulichukua mzigo wa kufanya ile harambee tuko nayo ya mwezi wa 10 na unaona kama bure. I want to tell you, it's not in vain. You can't work for the Lord in vain. God is faithful. It's not like a man. Mungu ni mwaminifu. Kuna mabadiliko makubwa. Haleluya.
19.
Kuna ushindi mkubwa. It is matter of time. It's not in vain. Haleluya. Tusomewe
Exodus 33.
Exodus 33. Umeiona? Tusomee hapo 15 to 19.
Kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 15 mpaka 19.
Ndio.
Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami,
Uso wako Bwana usipokwenda pamoja nami,
usituchukue kutoka hapa.
usituchukue kutoka. Musa alijua peke yangu siwezi. Kuna watu bado wanafikiria peke yao wanaweza. I'm not to tell you, you can't. You need God. That marriage need God. That children need God. Your husband need God. Your wife need God. Your mother need God. Your father need God. Your car need God. Your business need God. Your shamba need God. You need God. You can't alone. You can't. Hallelujah.
Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako,
Itajulikanaje?
mimi na watu wako?
Mimi na watu wako.
Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi.
Ndio.
Bwana akamwambia Musa, nitafanya neno hilo ulilolinena.
Haleluya. Bwana akamwambia Musa, nataka usikize majibu ya Mungu. Bwana akamwambia Musa, nitafanya jambo hilo uliloliomba. Kuna mtu hapa amini maombi yake, lakini nakwambia leo, ikiwa unamuomba Bwana, ukiwa umemwamini, jibu la Bwana ni ndio, ndio, ndio utanawiri, ndio utainuliwa, ndio utabadilishiwa, ndio utashinda, ndio utapona. Jibu la Bwana ni ndio.
Kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako.
Umepata neema mbele zangu.
Akasema, Nakusihi unionyeshe utukufu wako.
Ndiyo Bwana.
Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili,
Ndiyo. Ndiyo. Atamfadhili yeye anataka kumfadhili.
nitamrehemu yeye nitakayemrehemu.
Yeye ambaye anataka kumrehemu Bwana atamrehemu. Hata kwa hii mkutano kuna mtu Mungu ametumana. Kuna mtu Mungu ana mpango wa kumrehemu. Kuna mtu anatoka hii mkutano awe na new testimony of their life. Mungu anasema nitamrehemu ninayetaka kumrehemu, nitamfadhili ninayetaka kumfadhili. God is speaking with somebody today. In this meeting, God is working with somebody, is changing somebody. Do you believe God? Hey! Do you believe your God? That your God is always faithful. Hallelujah. Anafanya mambo mapya. Kuna kitu kipya anafanya. Kuna milango inafunguka. Kuna mtu anabadilishiwa kwa sasa, na kuanzia sasa Bwana Mungu atarehemu anayetaka kumrehemu, atainua anayetaka kumuinua. Lakini uliyemtumikia Mungu, nimekuja kuambia sio bure. Yehova amekuangalia, Yehova anakufungulia ukurasa, Yehova anakubadilishia mambo. Au kutumika kwa bure. Hiyo kazi ulifanya imehesabiwa, inatendwa kazi njema, miujiza inaachiliwa, maajabu inaachiliwa, uponyaji unaachiliwa. Mungu anakukumbuka, atakurehemu leo. Hey! Hallelujah! Praise the name of the Lord. Jehova ukiwa upande wake atakuwa upande wako. Ukimtafuta amekubali kuonekana, atanena kwa sababu yako, atakupa ushindi wakati kama huu mbaya. Oh, economy ni mbaya nini? I want to tell you, those who believe in the Lord, they are like Mount Zion. Psalms 125 verse 1. Which can never be shaken, never be moved. Do you believe? Hello? Ask your neighbor, do you believe Jehovah? Do you believe their son, Jesus Christ? Do you believe their word? If you believe, it's matter of time. Simama mahali uliko. It's matter of time.